Mpenzi mtazamaji wa KNM TV, kipindi cha My Story His Glory ni kipindi ambacho tunawapea watu fursa ya kushuhudia matendo ya Mungu. Najua vile vile kuna watu wengi ambao wamepitia mambo mengi sana katika maisha yao na wako na ile testimony ya kuweza kusema kwamba kama si Mungu singeweza kufika mahali ambapo nimefika. Ndio maana leo studioni niko na mgeni ambaye ataweza kutupea testimony yake, ambaye ataweza kutuelezea ni nini Mungu ameweza kumfanyia. Hivyo basi usiweze kubanduka, andamana nami kuanzia sasa hivi hadi tamati. Karibu sana.
Asante.
Tuambie majina yako kamili.
Kwa majina kamili ile ambayo iko kwa kitambulisho ni Francis Okoth.
Naam.
Mimi ni mkazi wa Nakuru hapa, lakini nimezaliwa Nairobi. Nimezaliwa Nairobi sasa, alafu wakati mzazi alipigwa transfer sasa tukakuja tukasettle Nakuru sasa. Sasa niko Nakuru.
Je, Francis amezaliwa ni mzaliwa wangapi?
Mimi ni wa kwanza.
Kwa watoto wangapi?
Mimi ni wa kwanza, tuko watoto saba. Mimi ni wa kwanza.
Naam. Je, masomo yako yaliweza kuanzia wapi na yakafika hadi wapi?
Mimi kwanza kabisa naona watu wanaendaga hii masomo hii ya chekechea hii ya chini, lakini mimi sikuanzia hapo. Mimi nilienda primary direct. Ni ile generation yenye watu walikuwa wanaambiwa washike masikio. Wakiona mkono inafika kwa masikio, unaambiwa sasa umetosha kuingia shule.
Naam.
So mimi niliingia tu primary school, nikaanzia hapo. Kwanza nilikuwa mashambani, nyumbani huko Siaya, nilipoanzia primary ya kwanza. Kisha baadaye tukarudi Nakuru. Sasa wakati sasa wazazi walikuwa Nakuru, sasa ndo nikarudi Nakuru. Wakati.
Naam. So masomo yako yaliweza kufika hadi wapi?
Mimi nimesoma mpaka form 4. Primary nilisomea hapa Nakuru. Sasa kumalizia mpaka class 8. Alafu tena nikaingia form 1 mpaka form 4 nikamaliza.
Naam.
Yeah.
So ulipomaliza masomo yako uliweza kwenda wapi?
Nimaliza masomo yangu ilibidi niingie sasa mahali panaitwa Jua Kali sector. Hapo sasa mzazi wangu akanifundisha kazi ya mechanic. Sasa kutoka hapo sasa maisha ikaanza sasa vizuri. Yeah.
Je, uliweza kuokoka lini?
Mimi nimeokoka 2008 ndio niliokoka.
Naam.
2008 mpaka saa hii nimeshikilia.
Naam.
Nimeshikilia huyu Mungu.
Ukisema uliokoka 2008, unamaanisha ulikuwa kidato cha ngapi ama ulikuwa umeshamaliza shule?
Yeah. 2008 nilikuwa nimeshamaliza shule, sasa niko sasa katika maisha sasa. Harakati ya kutafuta hapa na pale, sasa unajitegemea, sasa hutegemei wazazi. Sasa hapo ndo ikawa sasa nikaingia sasa ile channel ile ya wasanii. Wakati huo sasa ndo niliingia sasa mambo ya wasanii ya kurap nini music. Rap music wakati huo ilikuwa imeshika kabisa. Sasa katika wakati hiyo, wakati ninafanya hiyo, bado sijaokoka. Nafanya rap music lakini bado sijaokoka. Naimba hizo gospel za rap lakini sijaokoka. Ni ile tu ile ya kutafuta fame. Sasa ndio baadaye nikakuwa na hii shauku ndani ya moyo wangu. Nikaamua sasa hii ndio njia nafaa kufuata sasa. Yeah.
Kabla watu waokoke, kuna mambo mengi sana ambao huwa wanafanya.
Yeah.
Najua kuna watu ambao wanakutazama na wanajua kwamba kuna dhambi ambayo mtu amefanya na anasema kwamba mimi nimekosea Mungu, hivyo basi hataweza kunisamehea. Je, wewe kabla uokoke ni nini ambacho ulikuwa unafanya?
Asante sana. Nikikumbuka vizuri, nikiwa shule nilikuwa mtoto mtundu sana. I was a, wanasemaga silent killer. Nilikuwa mtoto mtundu sana nikiwa shule, na nilikuwa na ile kitu nilikuwa natumia sana ilikuwa bangi.
Naam.
Nilianza nikiwa form 2. Lakini wakati huo wote wazazi wako wanajua chochote. Ni
Unaposema ulianza kutumia bangi ukiwa form 2, nani alikuletea ama ulijikuta aje?
peer pressure, ile group ambayo tulikuwa tunatembea nao, wale wa marafiki tunatembea nao. So unajua sasa, kuna msemo wa wazungu unasema "Show me your friends and I will tell you who you are."
Yeah.
Sasa hiyo marafiki sasa ndo waliniingiza katika, nikajiona kama wanafanya kile, mimi ndo nitabaki kando. Nikaamua wacha hata mimi niingie wapi kwa hiyo maeneo. Sasa nikaingia sasa full.
Naam. So hii bangi ulikuwa unavutia nyumbani ama ulikuwa unavutia shuleni?
Shuleni tu hapo shuleni.
Naam.
Kwa tu hapo shuleni.
Hapo
Mlikuwa mnavuta mkiwa wangapi?
Tulikuwa wengi, kulikuwa na kikundi fulani ya wasanii, tulikuwa tumetengeneza hapo shule ya wasanii wa rap. Singependa kutaja, lakini though wengi wao kuna wenye walishaaga, kuna wengine bado wako kwa hiyo hali ya drugs, kuna wengine wameokoka pia wahubiri saa hizi vile tunaongea. Though katika hiyo kikundi tulikuwa tu wasanii tu wa kawaida tu wa uimbaji, tunaimba tu nyimbo zote, si gospel peke yake. Tulikuwa tunaimba nyimbo zote kwa jumla hiyo wakati wa rap.
Naam.
So katika hiyo hali kuna mmoja wetu alikuwa anauza hiyo bangi. Sasa katika hiyo hali tukaanza sasa tukaingia kwa hiyo channel yake, tukaanza kuonja onja. Unajua ukionja kitu mara ya kwanza unasikia nafaa nitumie kitu sana. Alafu ukienda mtaani pia unaona kuna watu wengine bado wanatumia. Ikabidi sasa juu sasa nisionekane mimi ndio tofauti na wale, sasa ikabidi niingie, sasa nikaanza kuvuta.
Wanasemanga ati ukivuta bangi, huo moshi wa bangi, yule mtu ambaye ako mbali anaweza kuisikia. Na nyinyi mlikuwa mnavutia mkiwa shuleni. Hakuna siku ambayo mliweza kupatikana?
Si unajua shule yetu ilikuwa imejengwa si kama saa hii. Saa hizi unajua iko advanced hiyo shule. Kitambo ilikuwa choo ilikuwa mbali kwa kona kabisa huko, unapita kwa uwanja ndio uende kwa choo kwa kona huko. Alafu madarasa ziko mbali. Sasa kitambo mtu asikie harufu, maybe wale ambao wanapita njia, wapita njia huko kwa fence, ndio wanaweza kusikia ile harufu. Lakini walimu wenyewe ilikuwa ngumu juu after kuvuta bangi kuna zile switi nini, zile ball gum tunakuwa tunatumia. Hauwezi sikia harufu hata kidogo.
Je, utofauti uliopo kati ya kabla hujaanza kutumia na after umetumia ni upi?
Utofauti wakati huo. Utofauti ilikuwa ni kwamba ukitumia unasikia sasa wewe si ule Frank wa kawaida, wewe si ule mtu wa kawaida. Na wakati ambapo hujatumia unasikia tu uko tu sawa. Mimi nilikuwa mtu mwenye ananyamaza sana. Ninanyamaza kabisa. Lakini nikitumia, I have many stories to tell. Nilikuwa hivyo. Sasa wakati mingi kama nilikuwa nakuogopa na nataka nikuapproach nikuambie kitu, unajua nilikuwa mtu wa kunyamaza. Although nikitaka kukuambia kitu naogopa kwanza vile utaitake. Lakini ndio nitake hiyo courage, hata nikienda nikuongelesha mzazi, nitake hiyo courage ya kumuongelesha. Ilikuwa inabidi nivute kidogo, ndio nikienda pale sasa nakuwa courage. Nakuwa courageous ya kuongea sasa.
Naam.
Ilikuwa inanipatia courage kidogo.
Wanasemanga bangi ni very expensive. Je, ukiwa pale shuleni ulikuwa unatoa wapi zile hela za kununua bangi?
Kuna kitu inaitwa wazazi walikuwa wanatupatia pocket money. At the same time, kuna wakati ilifika mahali tulikuwa tunaenda hiyo pocket money, tulikuwa tunaenda tunanunua hizi mandazi, tunakuja nazo shule tunauza. Ndio tunapata ile capital ya kununua. Na sometimes unapata shule walikuwa wanatengeneza hizi matrip. Sasa wakitengeneza trip tunachukua barua tunapelekea mzazi, mzazi akikupatia pesa, wewe huendi, unabaki shule. Watu wakienda trip wanabaki kwa shule. Sasa kwa hiyo pesa sasa unahifadhi ya hiyo matumizi sasa. Ndio.
Hii tabia ya addiction iliweza kuathiri aje masomo yako?
Iliniathiri wakati huo nilikuwa bright kidogo, hata nikiingia shule nilikuwa bright. Lakini wakati ambapo nilianza kutumia, my friend, ile grade nilitoka nao form 4. Singependa kuitaja lakini ni grade ambayo unaulizwa hii ni jina yako ama ni letter ya jina yako ama kunaenda namna gani. Ni grade mbaya kabisa lakini nashukuru Mungu alinitoa hapo.
So hii tabia ya addiction uliweza kuendelea nayo hata baada ya wewe kumaliza shule?
Nilipomaliza shule bado iliendelea lakini haikuwa sana kama vile ilikuwa shule. Juu sasa hapo uko nje, unafaa sasa ufikirie kuhusu maisha. At the same time, saa hizo umeshakomboa nyumba, ile nyumba yenye mzazi alikuwa anakulipia. Mimi nilikuwa naishi kando na wazazi. Wamenilipia. Sasa hiyo pia nilikuwa naona kama inachangia mimi kuingia katika hiyo kikundi. Juu nilikuwa naishi kivyangu, kwa wazazi nilikuwa naenda tu kukula supper, alafu narudi nalala. Sasa wakati nilipomaliza shule, nikaanza kufundishwa, mzazi akanichukua akaanza kunifundisha kazi ya mechanic. Sasa unajua sasa niko sasa kwangu. Sasa nikitoka kazi, naingia tu kwangu direct. Najitayarisha na ile pesa nimepewa kidogo. Sasa ikawa sasa niko kwa maisha sasa. Sasa ilikuwa navuta kidogo tu, lakini though ile urge, ile matamanio ya kuvuta mingi inakuja.
Lakini sasa kuna vile unajirestrain, unapiga hesabu, uko na pesa hapo, unafaa ulipe rent, unafaa wewe mwenyewe pia ukule, unafaa uvae. Sasa unaanza kubalance hizi vitu.
Wow. So kikundi kile ambacho mlikuwa nacho pale shuleni baada ya nyinyi kumaliza high school, bado mlipatana huku nje mkaendelea kuvuta ama kuliendaje?
Hatukupatana. Hatukupatana juu nakumbuka mara ya kwanza, mara ya mwisho tulikosana tukiwa form 4.
Tuongee kuhusu utovu wa nidhamu pale shuleni. Vijana ambao wanavuta bangi huwa inasemekana kwamba ni wajeuri sana. Je, nyinyi kama kikundi mlikuwa mna tabia aina gani pale shuleni?
Tabia yetu ilikuwa ya kwanza, mwalimu tulikuwa tunatunga nyimbo. Hiyo sasa ukiwa wasanii, alafu mnatumia bangi. Kuna tunyimbo mnatunga pale. Alafu ndio tulikuwa wajeuri kabisa. Kabisa tulikuwa tunaandikia hata walimu barua. Unaandikia tu mwalimu tu barua, unamwambia wewe unatusumbua. Tulikuwa tunaandikia mpaka walimu barua. Nakumbuka kisa kimoja, wakati mmoja tuliandikia mwalimu barua, mwalimu mkuu. Tulimwandikia barua. Tulipomwandikia barua, ikawa sasa, unajua mimi ndio nilikuwa sasa writer. Mimi sasa ndio nilikuwa author wa hiyo barua. Sasa ikawa hiyo barua ikapatikana pale shule. Ilipopatikana pale shule, mambo ikakuwa magumu sasa.
Naam.
Nikatumwa niite mzazi. Sasa ilikuwa nifukuzwe shule kabisa. Na unajua ukifukuzwa shule wakati huo, hakuna shule utaenda tena. Itabidi tu umebaki sasa nyumbani na wazazi.
So ile barua ulikuwa umeandika kuhusu nini?
Kuna wakati tuliingia music festival. Sasa ikawa principal akasema ya kwamba kama hujalipa school fees, hakuna kuenda music festival. Na wakati huo tulikuwa tumeshindwa, tulikuwa tunafaa kuenda Kitale for district levels. So hiyo wakati sasa tukaanza kuandika, tukatunga, kuna nyimbo tulianza kutunga. Tukatunga na tukachukua zile nyimbo za kitambo, tunazitunga, tunatungia sasa, tunaweka principal, jina ya principal ndani, na tunaweka jina ya school fees ndani. Ilikuwa ni nyimbo zingine za ajabu ajabu. So wakati walipata hizo barua na wakapatia nyimbo zenye tulikuwa tumeandika, sasa hapo wakaanza kuangalia. Hiyo wakati tuliletwa pamoja, tukaambiwa kila mtu aandike handwriting. Sasa walikuwa wanataka kujua handwriting ni, hiyo handwriting iliandika hiyo kitu ni nani. Sasa unajua hujui, unaambiwa kenye hujui ni nini wana investigate. Sasa tulipoandika mabarua tuliambiwa unaandikia your parent a letter. Sasa tunaandika barua, inacollectiwa, na unadanganywa unapewa marks. Inacollectiwa, zinapelekwa. Sasa wanaangalia. Unajua kama K zinafanana kwa wanafunzi wote, G haziwezi fanana. Sasa kuna vile unaandika G, kuna vile unaandika F. Sasa ilifika hapo. Sasa ukagundua, mwenye ameandika hii barua ni huyu. Juu mimi nilikuwa na handwriting tatu. Ya kwanza ya kulala, ya kusimama, na kuna ingine nilikuwa naandika na kama daktari kidogo. Sasa handwriting zilikuwa tatu. Sasa nilikuwa nazimix pale ndani. Sasa wakiona, wakasema, "Huyu ndiye ameandika hii barua." Sasa wakati huo sasa nikaandikiwa barua, nikatumwa nyumbani. Sasa sikujua barua inasema nini. Mimi nilichukua tu barua nikapeleka nyumbani.
Naam. So baada ya mzazi wako kuja, aliweza kureact vipi?
Mzazi yenyewe kureact, alireact kabisa. Nilipigwa hiyo siku. Mpaka nikasema sasa hapa maisha yangu sasa naona sasa mi naisha. Tukaenda shule, ikawa kufika pale shule, mzazi akajaribu kuplead na principal. So unajua sasa being the first born, alafu anaona sasa huyu akiharibika, hao wengine watafuata the same trend. Sasa mzazi akajaribu kabisa kuplead, kuplead. Hata mimi nikajaribu kabisa, nikasema sitarudia, unaona, hizo makosa. Lakini though nikapatiwa punishment ya kukaa nyumbani kama wiki 2. Wiki 2. Na ukirudi shule, hakikisha umeandika notes zote, umecatch up na wengine. Sasa ilikuwa ni kazi. Yeah.
So wale wengine waliendelea kusalia pale shuleni?
Hao walisalia pale. Sasa unajua sasa, slogan yetu ilikuwa, "Ukishikwa, ukufe kivyako." Sasa wakati nilishikwa na wakagundua kwamba hiyo wakati wako wamegundua kabisa tunatumia bangi, walikuja kugundua baadaye after hizo shughuli zote zimeisha. Wakati nilishikwa, waliniuliza, "Umeandika na nani hii barua? Umeandika na hiki kikundi?" Naambia, "Hapana, nimeandika kivyangu." Sasa ilibidi nikufe peke yangu ili nifiche wale wengine. Juu unajua ukiwaanika madhara yake iko. Kulikuwa na madhara.
Utatoka hapo, sasa saizi utakuwa mtaani, utakuwa na walimu, utakuwa na mzazi, utakuwa peke yako. Wataweza kupangia njama, wakuja kuonyeshe jinsi ya kuishi na watu. Sasa tulikuwa slogan yetu ilikuwa unakaa, unakufa peke yako.
Naam.
Maisha sasa ni yako, ukishikwa kivyako. Sasa unakaa ngumu.
Kuanzia ukiwa form 2 hadi ulipotoka nje, nilichukua takribani miaka ngapi ili wewe mwenyewe ili ifikie mahali ambapo ukasema hii bangi inafaa niache?
Ilichukua kama miaka 5 hivi. 5 good years.
Kwa hizi miaka 5 nini ambacho unajutia maybe unasema kwamba kama si kuvuta bangi singeweza kufanya lile jambo?
Najutia, okay, bangi huwa inadhuru afya ya mtu pia. Afya yangu ilikuwa ilienda chini, mwili yangu haikuwa hivi. Although hii ndo mwili yetu kama wa familia. Lakini wakati huo nilikuwa at least na mwili kidogo. But wakati nilianza kuvuta bangi nika reduce kidogo kiasi. Alafu karudi tena kupigwa na maisha tena tena, unajua sasa uongezeki kutu hapo. So kile ambacho najutia ni nili waste a lot of time. Nilipoteza muda mwingi kwa kitu ambacho hainifaidishi. Hii bangi haikuwa inanifaidisha, ilikuwa inanipatia hasara, nikapoteza time, nikapoteza pesa. Ukiangalia miaka ambayo niko nayo saizi na age mates zangu, kuna wenye wameenda juu kunishinda. Ni kama sasa mimi ndo ninaanza, lakini wale walishafika. Mpaka sasa unakuwa na aibu ukiambia mtu fulani tulisoma naye. Sasa unaona maisha yake ni tofauti na yako. Sasa hiyo ndio kitu najutia, kama nisingetumia bangi, ningefuata tu ile mkondo mzuri ambayo wazazi walikuwa wanataka nielekee. Pengine saizi ningekuwa mahali pengine tofauti. Lakini pengine Mungu pia alitaka ni kupitia hayo nikuje nibadilike nikuwe mtu mzuri hapo mbele.
Naam. Je, addiction ya ulevi iliingilia wapi?
Ulevi ya pombe ama bangi?
Pombe.
Pombe. Addiction ya pombe ni ile tu iliingilia tu wakati tulikuwa tunaenda club tu. Hiyo wakati tulikuwa tunaenda club, tunaimba imba. Hiyo wakati gengeton, hii si gengeton, reggaeton. Reggaeton, kuna nyimbo zilikuwa zinaitwa reggaeton zilikuwa zimetokea. Sasa hiyo wakati ndio sasa tukaanza kuingia kwa club, tuna perform music at the same time. Unajua ukisha perform kuna wale watu walikuwa wanakuja wanasema, "Ah, pewa moja. Umeimba vizuri, pewa moja." Sasa mimi saizi niko kwa Kristo sana mpaka karibu niseme umenibariki. So hiyo wakati mtu anakuambia bwana, hiyo wimbo yako ni kali. Wacha nikubuyie bia moja.
So ukibaiwa hapo ndo addiction ilianza.
Ah, unakunywa. Sasa huwezi rudisha kwa kaunta, si unakunywa. Unataka uonyeshe wale watu pia unakunywaga. Sasa nikakunywa kunywa ikafika mahali sasa hata mimi sasa nikaanza kujinunulia. Nikajua mpaka bei sasa. Yeah.
Wow, what a story. So mpenzi mtazamaji, tutaweza kuenda kwa break ya dakika 2 hivi, lakini tutakaporudi ataweza kutuelezea mengi kuhusiana na addiction yake ya bangi. Sibanduke. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa KNM TV. Asante kwa kuendelea kusalia nasi. Kuna Francis hapa studioni ambaye bado anaendelea kutupatia story yake ya addiction ya bangi. Hatumefika mahali ambapo ameamua kuacha bangi. Amesema bangi staki na staki tena kamwe. Haje Francis, nini kilifanya uache bangi kabisa?
Yes. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye huyu sasa rafiki yangu ndiye aliniingiza kwa kanisa. Sasa hata alikuwa anajua maisha yangu, alikuwa anajua natumia bangi. Sasa kuna wakati mmoja tulikuwa tunaishi na yeye kwa keja moja. Sasa kuna wakati mmoja niliponunua bangi alitafuta mpaka mahali nawekaga, akachukua. Kuchukua akanunua zile baruti. Hizi baruti hizi za kulipua hizi za Christmas. Akaweka ndani ya hiyo bangi.
Alafu.
Sasa harakati yangu ya kwenda kujificha mahali kuvuta, nilipohakisha ililipuka. Ililipuka. Sasa nikaanza sasa kuziogopa. Nasema, ah, hii kitu ililipuka mpaka nikaona stars.
Oh.
Hiyo kitu kilipuka kwa macho yako, kuna vitu lazima utachanganyikiwa, utasikia masikio yanafanya ti. Ah, nikasema hapana. Hii imelipuka hivi. Ah, hii kitu sasa nawacha. Ah, Ikabidi tu sasa niache. Sasa nilikuwa naona mtu akivuta bangi nakumbuka ile kenye ilitokea. Nawachana na hiyo kitu. Nawachana na sasa ikabidi sasa nikaanza kuiogopa sasa kitu yenyewe. Sasa katika hiyo harakati, sasa ndio baadaye after sasa kumaliza sasa ndio rafiki yangu kuja kuniambia, unajua mimi ndio nilifanya ukawacha bangi.
Oh.
Nikamwambia uliacha, ulifanya aje? Sasa baadaye sasa nimeshakomaa, sasa baadaye sasa kabisa hata wakati huu sasa nimeshaoa, sasa niko na familia. Ndio sasa anakuja kunipea story.
Mhm.
Sikuamini.
Naam.
Nikamshukuru sana kwa kunisaidia.
Mhm.
Yeah.
Uliokoka aje na uliokoka vipi?
Wokovu ilikuja baada ya unajua watu wengi wanasemaga niliposikia mchungaji akihubiri nikaokoka. Mwingine naye anasema niliambiwa nisipoacha hii nitakufa, ndio maana nikaokoka. Mimi sikuokoka kwa sababu ya kuogopa, ni uamuzi, na wokovu inakuwaga uamuzi wa mtu. Nilikaa chini mimi mwenyewe baada ya kusikia sikia ma role models wangu, ma testimony zao. Nikaamua mimi mwenyewe niokoke. Si kuokoka ati ndio nisikufe ama niokoke ama nikuwe na pesa. Niliamua mimi mwenyewe niingie katika wokovu. Na nikataka kujua kabisa hii wokovu ni nini. Yeah.
Je, ulipoingia kwa wokovu, nini ambacho maybe katika hii salvation journey yako, ni tukio lipi ambalo lishawahi fanyika ukasema kama si Mungu hilo singetoboa?
Baadaye after kuingia kwa wokovu, sasa hapa sasa niliwacha ile mitindo za rap music sasa niliwachana nayo. Nikaanza kutamanio sasa, ilikuwa tamanio langu ilikuwa sasa niingie kwa wale ambao wanaimba na kusifu, watu wa sifa na ibada. Nikaanza kuingia katika, nilikuwa backup bado, najifunza jifunza moja mbili tatu. Sasa kuna wakati kesha ilikuwa inaenda mahali na ilikuwa mbali kidogo na nyumbani. Sasa ni hapa tu Nakuru. Sasa hiyo wakati nikaamua, juu kesha inaanza saa 3, kitambo nifike, nataka nifike kitu saa 4, saa 5. Unajua waimbaji wako wanapenda kuenda mapema. Ukiwa umealikwa mahali huendi mapema, unaenda late kidogo kama kumetulia tulia, watu wamemaliza maliza. Nikiwa katika harakati ya kuenda, nilikuwa peke yangu kwa barabara tu. Hiyo njia ya posta hapo. Wakati huo si kama saa hii. Saa hii at least watu wamejenga jenga hapo, kuna manyumba, kuna security lights. Nikakutana na vijana. Kuna vijana nilikutana nao. Wakanisimamisha kwa njia. Na wakati huo sikuwa nimevaa suti, nilikuwa peke yangu tu.
Ulikuwa peke yako?
Sasa sinajua tena nimeokoka.
Mm.
Yesu ananilinda.
Mhm.
Sasa niogope nini? Natembea sasa peke yangu ndio ujasiri. Najua Mungu si ako pamoja na mimi.
Mm.
Na mwezi pia nawaka. Nitafika mahali naenda.
Naam.
Wakanivamia kwa barabara. Nikapigwa ngeta. Nasema upigwe ngeta. Kupigwa ngeta, mmoja aliniwekea kisu hapa. Wakaninyang'anya, kitu ya kwanza walifanya walininyang'anya simu. Nilikuwa na simu ingine ya Siemens ya wakati. Kuna kasimu ka Siemens. Hizo wakati simu zilikuwa zimetokea. Na hii simu nilikuwa nimenunuliwa na baba yangu. So huyu jamaa aliniwekea kisu kwa shingo. Sasa ile harakati, unajua sasa ukiwa kwa wokovu kuna ujasiri ingine inakuja. Sasa unaona ni kama sasa hawa watu hawezi kufa. Kama Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwa tundu la moto na hawakuchomeka.
Mhm. Hawakuchomeka. Mm.
Hapa kwani sitatoboa.
Mm.
Sasa nilikuwa na ile courage. Nikasema hakuna kenye watanifanyia.
Mhm.
Nikapiga hesabu nikaona ni vijana wanne. Basi hata nikiamua kupigana nao hapa sasa namaliza wote. Nikaamua katika ile harakati ya kujiweka sawa sawa, mmoja akanigonga na chuma hapa kwa mbavu. Unajua kuna mahali ukigongwa unakaa tu chini. Uongoji kuambiwa ukae. Niligongwa nikaenda tu chini peke yangu nikakaa. Nikakaa chini. Sasa ni hapo. Hata sasa ile kisu imewekwa kwa shingo sisikii. Hii maumivu ya mbavu ndo nasikia sasa. Sasa hii yenye imewekwa kwa shingo kabisa mpaka naona hii imesha, mimi nilikuwa nimeshahesabu hii imeshanidunga tayari.
Mm.
Hii imenidunga. Hii sasa hii hapa kuna maneno mengine. Hii sasa ni kukaa tu hapa.
Naam.
Mwenye atakuja niokote ni sawa.
Mhm.
Wakaninyang'anya simu. Wakanipiga piga search, wakachukua pesa kadhaa nilikuwa nazo. Wakaninyang'anya viatu, wakaninyang'anya sweta ambayo nilikuwa nimevaa. Sasa katika harakati nimekuwa hapo chini, unajua Mungu pia anatumia watu kuokoa watu.
Wakaniwacha hapo usiku tu. Katika hiyo harakati nilikuwa hapo chini. Sasa wakati naguza sasa shingo, napata kumbe kisu sikuwa nimedungwa.
Oh.
Haikuwa imeingia kwa shingo. Sasa ni alama tu ilibaki, lakini haikuwa imeingia deep. Lakini ya mbavu, hii naisikia hata nikipumua nasikia uchungu. Kwa nasikia uchungu kabisa. Nikasema watu walikuwa wanataka kuniua nini? Sasa nikasikia mmoja, kabla waniwache, mmoja wao alikuwa anasema, huyu tukimwacha, juu ameshaona sura zetu. Huyu tukimwacha, juu hatujui ni nani. Unajua kwa nadhani pengine mimi pia ni kuna vikundi, kulikuwa na vikundi huko chini za, kuna zingine za Boston, kuna zingine za Posta. Kama wakati huu kuna zingine vikundi zingine ambazo serikali inajaribu kupigana nazo. So wakasema huyu tukimwacha pengine anaweza enda kutuitia group yake na wakuje watuvamie huku, huyu tumalize. Nikasema sasa Mungu ni mimi na wewe. Nikikufa nifungulie tu mlango ya mbinguni niingie direct. Usinipeleke kwa kiti cha hukumu. Niingie tu direct. Nikasema sasa maisha yangu ni iko kwako sasa Mungu. Nikaanza kuomba maombi. Unajua hata kama hujui kuomba inabidi tu sasa uombe.
Je, walikuachilia ama walikuacha ukiwa umesalia hapo?
Mmoja wao akasema hapana, tusimuue. Sisi hatuuagi. Tusimuue, tumwache tu. Mwingine anasema hapana, huyu lazima tumuue. Unaona? Sasa unajua kwa kikundi kuna ule ambaye mtetezi, kuna kuwa na mwingine mwenye ako na upole, kuna mwingine sasa anakuwa roho juu. Mwingine akasema hapana, tusimuue, tumwache tu. Wakaamua kaenda.
Naam. So ukaamka bado ukaenda kesha?
Nilitoka hapo, wakati nilikuwa hapo chini, kuna mtu alipita hapo na pikipiki. Sasa nilipoona pikipiki natoka mbali, nikainua mkono. Sasa unajua nilikuwa kando ya barabara. Nikainua mkono, kuinua mkono mtu ni nini bwana? Nikamwambia bwana nilikuwa naenda church, nikavamiwa hapa. Akanibeba, akaniambia sasa nikupeleke wapi? Nikupeleke nyumbani kwako ama nikupeleke wapi? Nikupeleke hospitali. Nikamwambia hapana, usinipeleke hospitali, nifikishe mpaka kanisani mahali nilikuwa naenda. Akanibeba akanipeleka mpaka kanisani. Yeah.
Ukiangalia safari yako ya wokovu imekuwa vipi hadi sasa?
Haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu juu wale marafiki zako. Sasa sasa hii sasa unajua watengeneza marafiki wengine. Sasa wale marafiki zako sasa kunakuwa na division, utengano sasa. Kuna wenye wanakutenga sasa kabisa, hata ukienda wapate mtaani wanajitenga kabisa na wewe. Lakini katika hiyo hali kuna kitu ambacho Mungu anakufundisha unapoendelea.
Naam.
Yeah.
Unajua tunapozungumzia kuhusu addiction ya bangi, ya pombe, kuna vijana wengi sana ambao hawajaweza kuingia katika ile addiction ya pombe. Na ukiangalia maisha yako, uliingia katika addiction ya pombe kwa sababu ya peer pressure. Nataka uzungumzie kidogo kuhusiana na peer pressure.
Peer pressure number one, kuna vitu ambazo kikundi lako, unajua kuna marafiki na hakuna mtu mwenye hana rafiki dunia hii. Watu wako na marafiki na sasa inategemea uko na rafiki aina gani. Sasa kama mimi saizi niko na marafiki yenye saizi vile niko kwa wokovu, kuna marafiki ambao ukiwa na kesha hii Friday lazima watanipigia simu. Kukiwa na event yoyote ya kanisani watanipigia simu. Lakini sasa wale wa kitambo kukiwa na event kwa klabu hawezi nipigia, hawezi niita. Wanajua ule ni tofauti na sisi. Sasa katika ile kikundi ya peer pressure kuna vijana wengi ambao wanafanya kitu kwa sababu ya marafiki zao. So mimi nilikuwa katika hiyo hali. Na kwa group ni vile nilisema mara ya kwanza ya kwamba kuna wale ambao ni wajasiri. Kuna ring leader, ule mwenye sasa kiongozi wenu. Sasa ule sasa ndiye anakuwa kichwa ngumu zaidi na anataka mfuate vile mnataka mkondo. Sasa kuna watu wanaingia kwa kuogopa asitengwe na marafiki. Na kuna watu wanaingia juu anapenda aingie. Unaona? Sasa hii ni uamuzi wa mtu binafsi. Lakini mara nyingi huwa unaingizwa, ni kitu ambayo unaingizwa bila wewe kutaka. Sasa vijana wengi wanaingia bila kutaka.
Naam.
Alafu wanajipata wametumia hiyo bangi ama wamevuta pombe ama wametumia mihadarati na ikawaingia sana kwa damu mpaka sasa ikawa sasa ni sasa hiyo ndio maisha yao. Sasa inafika mahali kama hapo.
So mimi kwangu ilifika mahali hapo, nilitumia bangi mpaka ikakuwa sasa ni maisha yangu. Nikisikia tu harufu ya bangi, nasikia inanuka vizuri. Unaona? Si kama sahi nikisikia, ai, inanuka vibaya sana.
Inanuka vibaya. Unajua, ukiangalia sana katika maisha yako, wakati ambapo ulikuwa unavuta bangi ulikuwa na freedom sana. Na baada ya wewe kuokoka, huwa wanasema kwamba freedom ya vitu za dunia huwa unakatizwa. Je, huwa unajutia kuokoka?
Sijutii kuokoka. Sijutii hata kidogo. Upande ile kulikuwa na freedom, lakini freedom ya upande ile ni kwamba watu wanakujua kwa mabaya yako. Lakini upande hii freedom yenye iko ni watu wanakujua kwa uzuri wako. Sasa unaona watu sasa wanatangamana na wewe, wanakuja karibu na wewe juu wanajua huyu ni mtu mzuri. Lakini upande ile ingine kuna watu wengi sana katika jamii yenye ungependa kufikia ukiwa upande wa addiction ambao utawafikia. Lakini ukiwa upande huu wa wokovu, kuna watu unaweza fikia mpaka wale wenye wako addicted. Ni rahisi. Ni rahisi sana wafikie wale ambao wako addicted. But hii safari upande hii siwezi jutia kabisa. Upande hii wa ufalme wa Mungu, sijutii.
Naam.
Kuna kuzuri.
Kabla uokoke kuna wale watu ambao walikuwa wanajua unavuta bangi.
Yeah.
Nataka tuzungumzie kuhusu stigma ya community, ya society. Kuna watu ambao walikuwa wanajua, Frank anavuta bangi. Je, baada ya wewe kuachana na bangi kabisa, walikuja kuamini kwamba umeacha bangi?
Wengi wao iliwachukua time ndio waamini. Iliwachukua time kabisa. Na hata kuna mmoja wao aliniambia, wewe hii ni story. Hii yako ni ya kujifanya. Na huyu mwenye alikuwa ananiambia hivyo saizi ni mchungaji.
Oh.
Huyo mwenye alikuwa ananiambia hivyo saizi ni mchungaji. Alipoona sasa nimefika katika hiyo hali ya kuacha kabisa, wengi hawakuamini nitawacha, marafiki zangu hawakuamini nitawacha. Mpaka kuna wengine nikiwa kwa wokovu tu bado walikuwa wananiitia. Anakwambia, "Hey Frank, kuja mahali fulani." Unaenda, ukienda anakuitia kapombe. Anakwambia, "Ah, onja tu kidogo, onja tu kidogo." Unamwambia, "Ai, hii situmii, labda uninunulie soda."
Naam.
Ilikuwa inafika wakati huo sasa.
Naam. Kuna watu wengi sana ambao wanaogopa kutengwa na marafiki. Unaona kwamba wewe uko katika kikundi, lakini baada ya wewe kuacha ukakuwa peke yako. Je, uliweza kupambana vipi na swala hili la kutengwa?
Nilitengwa by the way, ilifika mahali nilikuwa peke yangu.
Oh.
Nilibaki peke yangu, mimi huyo, mimi peke yangu na Mungu wangu na kanisa naenda. Hata kukuwa na urafiki kwa hiyo kanisa ilikuwa ngumu, juu kuna watu wenye, vijana kwa hiyo kanisa walikuwa wananijua na wanajua mwenendo wangu. Sasa hakuna mtu yeyote alikuwa anataka kukuwa associated. Ndio anajua umeokoka, lakini bado anasema, "Ai, huyu, huyu siwezi taka karibu naye." Unajua kuna vile unaweza kuwa umeokoka, umebadilisha mwenendo wako, lakini kuna vile watu wanakuona bado. Hawajui huyu si ule ambaye alikuwa, huyu ni mtu mwingine tofauti. Na napenda katika andiko la 2 Corinthians chapter 5 verse 17, nasema, "If anybody be in Christ, is a new creature. The old has passed away, behold, new has come." Sasa yale mapya ambayo yanakuja, sasa watu wengi bado wanakujudge kulingana na ile yako ya zamani, ile kitabu yako ya zamani. Hawajui ni mtu mpya. Not unless sasa waanze kuona mabadiliko, wakusurvey, waone kuna mabadiliko kwako. Lakini bila hiyo, mtu mwenye alikujua kitambo akikutana na wewe sahii, anasema tu, "Ah, huyu bado ni ule." Sasa inakuwa ni hivyo. Sasa nilibaki peke yangu. Hata kutembea natembea peke yangu. Kwangu hata nilikuwa niko tu peke yangu. Hata nilikuwa naenda kazini, kazini tu nilikuwa na marafiki. Sasa unajua wale ni ma workmates. Lakini ukikuja mtaa, huku mtaani, niko peke yangu kabisa. Kabisa. Lakini naye ilikuwa inani affect. Inani affect kabisa kiakili. Nashindwa sasa vile itakuwa. Sasa nikaanza kuwa na urafiki. Niliamua sasa nishike urafiki na wachungaji.
Oh.
Sasa ndio ikuwe mzuri. Yeah.
Hii naona muda wetu unazidi kutupa kisogo. Nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na lile suala ambalo kuna vijana wengi sana ambao wanakutazama na hawajawahi vuta bangi. Hawajai hata attempt kuvuta bangi. Je, katika safari yako ya addiction, ni madhara yepi ambayo uliweza kupatana nayo?
Kuna kitu, bangi inasababisha, watu wanasema ati bangi ni mzuri, lakini si mzuri. It's not good. Inafanya akili yako, you don't think straight. Inafanya ufikiri kama mtu wa kawaida.
Alafu inafanya at the same time mwili wako pia kuna vitu ambazo zina develop kwa mwili. Unaona kuna ujasiri fulani inaweza fanya ukufe. Kuna ujasiri fulani unakuwa nayo, alafu inafanya unafikiria vitu mingi mbaya. Hakuna mtu mwenye anavuta bangi anafikiria kitu kizuri. Hakuna. Na hata wale ambao wanakunywa pombe, ukishakunywa tu umelewa tu, obvious utafikiria kitu mbaya. Inakuja, kuna negativity inakuja nayo. Sasa kuna wale ambao hawajavuta na hata watamani kuvuta na wabaki hivyo, wasivute na wasitamani na hata wasitamani hata kusikia harufu hiyo kitu. Na kuna wale ambao wako ndani yake. Wale wako ndani yake nawaambia tu, unajua kuna ule ambaye anatamani kuacha. Nawaambia tu sasa kama anatamani kuacha na bado hajashikana na kanisa yoyote ambayo itawafundisha ukweli. Kunajua kuna kanisa mingi ambazo haziko ndani ya ukweli. Juu unajua si kila kanisa yenye iko na msalaba, hiyo msalaba ni ya Yesu. Juu hata Yesu pia alisulubiwa na msalaba, zilikuwa msalaba tatu pale. Kulikuwa na waizi wengine hapa. So unatafuta kanisa ambayo inahubiri ukweli, yenye inaweza kukusaidia. So unatamani kuacha, jiunge na kanisa. Ukishajiunga na kanisa, enda chunguza kwanza. Unajua kuna siongei vibaya kuhusu wachungaji ndio, lakini kuna wale ambao wanapotesha watu. Kuna mule ambao ukimwambia siri yako itakuwa ni mahubiri kesho sana. So unatafuta ule ambaye atakusaidia. Apart from wachungaji kuna wale wenye wamepitia. Unajaribu kutafuta kabisa, fanya uchunguzi wako, unajikaisha tu chini ufanye uchunguzi wako. Ukitaka kuacha hii kitu kabisa kabisa, anza kutengana na marafiki. Ndio, anza tu kutengana na marafiki. Ndio ni ngumu, itakuwa ni ngumu, lakini itabidi tu uanze kutengana nao.
Kuna effect ingine ambayo nilikuwa nataka tuangazie kidogo kuhusiana na appetite. Wanasemanga watu ambao wanavuta bangi wanakula sana. Je, uliweza kuathirika?
Inategemea. Bangi inategemea na vile umeichukua. Kuna wale wakivuta bangi wanakula sana. Kuna wale wakivuta ni watu ya story. Na kuna wale ambao wakivuta ananyamaza. Unajua kuna mtu akivuta bangi anapiga kelele akiwa normal, lakini akivuta ananyamaza. Sasa kuna bangi inaenda kulingana na damu yako, vile damu yako inaenda. Na kuna ule ambaye akivuta ni mchokozi kabisa, lakini akiwa hajavuta ako tu sawa. Unaona? Sasa bangi inategemea na vile inaenda, effect yake inategemea na mwili wako vile na damu yako vile iko.
Nataka uweze kuzungumzia wale ambao wako ndani ya addiction. Wale ambao wamejaribu kuacha imeshindikana. Wewe uliweza kuitumia for 5 good years na ndio maana ukaamua kuiacha. Nataka utazame hii kamera uweze kuwazungumzia.
Ujumbe wangu ni huu. Wale ambao wako addicted katika hii bangi na pengine pombe na wangetamani kuacha na wengine wameshindwa kuacha, nawaambia hivi, Yesu anawapenda na kila mtu aliumbwa hapa duniani na sababu. Na wakati uliumbwa na sababu, kuna kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Na pengine katika hiyo addiction ndio bado hujagundua kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. So Yesu anataka mrejee. Anasema in the book of hiyo 2 Corinthians chapter number 5 verse 18, ambayo anataka kureconcile kwake, akurejeshe kwake. So wewe jiweke sawa sawa, tengamana na marafiki ambao wanakuhusisha katika kuingia katika hii addiction, na uhakikisha kwamba umetafuta kanisa ambayo itakusaidia. Na ama kama itakuwa ni ngumu, ongea na yule ambaye ako karibu. Kama ni mzazi, ongea na karibu. Kuna ma rehabilitation center ambao unaweza enda wakusaidie. So unaweza tafuta vile watakavyoweza kukusaidia katika hiyo hali ambayo uko. Lakini zaidi ya yote, uingie katika wokovu. Wokovu ndio itakusaidia kwa hiyo yote. Yeah.
Je, kwa Yesu kuna raha?
Kwa Yesu kuna raha. Hiyo ni jibu. Kwa Yesu kuna raha. Watu waokoki waendeshe magari. Juu hata kuna wachawi ambao wanaendesha magari. Kuna walevi wanaendesha magari. Tunaokoka ili tupate uzima wa milele.
Kwa hivyo kwa Yesu kuna raha, kuna vitu ambazo unapata ukiwa kwa wokovu ambazo huwezi pata ukiwa kwa duniani. Kama afya nzuri. Kuna watu wako na mali lakini afya yao imezorota. Lakini ukiwa kwa Yesu anakulinda na kuhifadhi, anakuweka sawa. Kwanza afya yako, kwanza kama kuna kitu ya maana, afya yako ikiwa sawa ukiwa ndani kwa Kristo, hakuna kitu kingine itakushinda. Yesu anakulinda katika hiyo hali.
No.
Kwa wokovu kuna raha. Kwanza ukiwa mwimbaji kama mimi, kuna raha, kuna karaha fulani.
Asante sana kwa kuweza kuja studioni.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mpenzi mtazamaji wa KNM, asante sana kwa kutazama My Story His Glory tangia tulipoanzia. Mimi ni Nelly Princess. Hadi wakati mwingine ambapo tutakuwa na mtu ambaye atakuja hapa studioni aweze kushuhudia yale Mungu ameweza kumfanyia. Endelea kutazama KNM TV. Bye bye. God bless you.